Swete, chezea kitu chochote kwenye maisha yangu, usimchezee huyu mwanamke, maana yeye mbeba kiumbe changu, kaibeba roho yangu ya baadaye, kabeba ndoto ya mchungaji, kabeba mrithi wangu mimi. Endapo akikufanyia chochote kile kibaya, njoo mshtakie kwangu, lakini usichukue maamuzi mkononi, itakukosti, kwa maana maamuzi yako yatamgusa mwanangu. Sijui kama unanielewa. Nakuza, unanielewa? Fanya ninachokwambia. I love you.
Dogo vipi wewe? Uko poa? Haina haja kujitambulisha. Mimi na wewe najua tunafahamiana. Sikiliza dogo. Mimi najua wewe kiubavu, kingumi mimi sikuwezi. Ila mimi nasema hii moja. Pia na uchawi mimi uniwezi. Sisi kwetu uchawi tunakodisha. Kenya, Rwanda, Burundi, uchawi unakuja kuchukua kwetu. Sasa basi, kabla sijakufanyia ubaya, sijakushusha kishipa kile kimbulanga, nimekuja kukuuliza, ushatembea na mke wangu mara ngapi?
Allah.
Na je, wakati unatembea na mke wangu ulitumia zana au ulipiga kavukavu? Nijibu. Ukinijibu vizuri na kusamehe. Ukinijibu unavyojua wewe, nafanya ninavyojua mimi. Na kupiga kishipa upate aibu mtaani.
Ukweli nitakwambia, lakini hakuna chochote kinachonitisha pamoja na hiyo mikola yako. Mimi mke wako nilikuwa namtaka kweli, tena sana, lakini nilipokuja kugundua ni mke wa mtu, na mimi na wake za watu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nikaachana naye.
Sasa kama sio wewe atakuwa nani? Atakuwa nani?
Batuli, lile swala nilokuambia kuhusu mume wangu naomba uachane nalo. Nimegundua kwamba nampenda sana mume wangu. Yaani bado namhitaji.
God have mercy upon us.
Ni mtu ambaye kwenye maisha yangu siwezi kukaa naye mbali. Na nina wivu naye Batuli. Yaani bado yupo ndani ya moyo wangu. Na kwenye maisha yangu bila yeye mimi si chochote. Yaani bado sijakamilika, bado sijaitwa switi. Hivyo nampenda sana.
Allah.
Hivi wewe umevurugwa? Umechanganyikiwa siku hizi eh? Sikia nikwambie. Mimi huwa ukinibipu napiga dakika hiyo hiyo, wala sicheleweshi.
Una maana gani?
Unataka kujua nina maana gani? Mumeo nimeshatembea naye. Tena nimemvuruga kisawa sawa. Na hivi ninavyokuambia, yeye mwenyewe ameniahidi kwa mdomo wake kwamba atakuwa anakuja kulala kwangu kila siku.
Allah.
Alafu naomba nikushauri kitu. Usifanye maamuzi ukiwa na hasira, itakukosti.
Mume wangu. Mume wangu, wai wai. Mume wangu, mume wangu, mimi siamini. Yaani sitaki kusikia wala sitaki kuamini chochote.
Tulia. Mumeo anapiga simu.
Yaani mimi wewe unizidi mimi ujanja wewe?
Sema kimeumana.
Sawa, tutaona sasa. Mimi na wewe mjanja nani? Mimi ndo naitwa Pochiwazi. Kazi kidogo, pesa nyingi. Mtoto wa mjini. Nimezaliwa Ilala. Nitakuonyesha. Hapa mjini. Mimi na akili nyingi.
Karibu sana mpenzi.
Ah, asante sweetheart.
Alafu wakati tunaongea kwenye simu nilikuwa sijakuelewa. Ulisema mke wako amekufanyaje?
Oh, mke wangu alikuwa anakuambia kwamba vile unavyomuona ana muonekano mzuri. Ukitembea kila mtu njiani anashangaa anasema yes, jamaa kapata mwanamke mzuri. Lakini muone vile vile tu. Ndani hamna kitu kabisa.
Usiniambie.
Oh, ngoja nikwambie. Yaani mke wangu ni kama gogo la maskani. Halisogei mpaka ulisogeze. Si unanielewa? Yaani usione mtu anakaa na mtu anavumilia vitu vingi. Alafu wewe mke wangu umemwacha mbali. Yaani kuanzia sauti ile, mbilinge mbilinge zako. Hivi unajua mimi mke wangu na ujanja wetu tunauona ule, tukiwa ndani hatoi sauti. Hatoi sauti, utasikia tu. Yaani kuna namna yani akushawishi. Unajua sio kama wewe.
Mume wangu, mume wangu nakupenda, usinifanyie hivyo mume wangu. Nakupenda mume wangu. Hello? Nakuomba uje nyumbani mara moja. Haraka.
Karibu.
Mke wangu, naomba unisikilize kwa makini. Sawa? Nimepiga simu nyumbani kijijini. Nimewaeleza kuhusu huo ujauzito. Sawa? Wazee wamejaribu kuchungulia, wamekwenda hapa na kule kwa wataalamu. Wazee wakaniambia ujauzito una ulakini. Wazee wakanipa hichi kifaa hiki. Wameniambia nikaivunje njia ya panda. Kama hiyo mimba ni ya kwangu, basi hakutakuwa na shida yoyote. Kama mimba hiyo sio ya kwangu, hilo tumbo lako litapasuka. Na maanisha wewe na mtoto aliyokuwa tumboni wote mtakuwa mmekufa. Sijui nadhani umenielewa. Na kuuliza kwa mara ya mwisho kabla sijaenda kufanya maamuzi. Naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani?
Sikiza mume wangu.
Hiyo mimba ni ya nani?
Yako kwako mume wangu. Yako.
Ni ya kwangu eh? Basi ngoja nikafanye maamuzi, itajulikana kama mimba ni ya kwangu au ni ya nani.
Nimekuita tumalizane kwenye ile deni ambayo unanidai. Karibu ndani.
Hivyo Nyota, unajitambua kweli? Unahitaji tumalizane deni letu, alafu unaniita kwenye nyumba ambayo unakaa na mume wako. Hiyo ni akili yako ya wapi? Eh? Usinione mjinga, sawa? Na hili vazi lisikudanganye. Mimi mwenyewe ni muhuni kuliko unavyofikiria. Sawa? Yaani kitu ambacho kinaenda kutokea kwenye hii nyumba nakiona. Si unanielewa vizuri wewe? Unanifahamu vizuri? Sasa basi, listen to me carefully. Ukihitaji kunilipa, utanitafuta, nitakuelekeza wapi tukutane. Sawa? Umeona sasa? Mume wako.
Mume wangu?
Mume wako.
Kimbia chooni. Wow.
Ah, sweetheart. Unajua nini? Yaani huyu mwanamke ananidhalilisha sana. Lakini haina shida. Twende. Sasa lengo lao lilikuwa ni nini? Na walikuwa na plan gani na mimi?
Baby, kwani kuna nini?
Anyway, achana nao.
Shida nini?
Achana, wewe acha tu. Haina shida wala nini.
Jesus, Jesus. You not too much.
Toka ondoke.
Natokaje? Kupo salamu?
Kupo salama, toka.
Wewe.
Jesus, Jesus. You not too much.
Ehe. Za mwezi 40.
Allah.
Kumbe unaingiza mpaka wanaume wako humu ndani eh? Sasa leo ngoja nikuchomeshe. Sopa! Sopa!
Oh. Ah, doctor.
Lakini
huyu ni dokta. Ni dokta wa mke wangu kwa ajili ya kufuatilia maendeleo ya ule ujauzito wake. Yuko vizuri sana. Dokta,
na kiufupi nilikuja kumpa tu maagizo ya kwamba aanze rasmi kliniki. Kwa hiyo nilikuwa ndo natoka hivi.
Aha. Safi safi. Karibu basi kidogo tuongee ndugu yangu. Karibu, karibu.
Sopa nimemfumania.